Allah anasema, lakini Allah akasema laula an rabatna ala qalbiha, laiti tusingempa nguvu ya moyo wake kusubiri na kuvumilia na kuweza kushikamana na ile ambayo tumempa ilhamu ifanye, ili awe katika waumini, asingeweza kuvumilia kumtoa mwanaye katika nini? Katika mto. Anamtupa, akasema waqalat li ukhtihi qussihi, akamwambia dada yake, dada yake nani? Dada yake Musa, qussihi, fuatilia hicho kijisanduku hicho cha mtoto kinaelekea wapi, qussihi. Fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Yule Maryam dada yake Musa akawa anakifuatilia kile kijisanduku pembezoni ya mto inapokwenda, hali ya kuwa wale hawafahamu nani anafuatia mto hili. Na mnafahamu watawala wengi wanapenda kukaa kwenye shawati al-bahr, kwenye fukwe za bahari. Firauni nyumba yake iko katika fukwe ya nini? Fukwe ya maji ya nini? Ya mto Naili. Ghafla wanaona sanduku linapita pale, na watu wa Firauni wanaokota sanduku lile. Hamat fa idha bisabiyin radhi'in, wanamuona mtoto mdogo wa kiume radhi'in, tena yuko katika umri wa kunyonya, mdogo mchanga, maana yake fil mahdi sabiya, akiwa katika uchanga ule mdogo. Sasa wakamuokota akapewa Firauni. Sasa hawajui huyu mtoto ametokana na nani? Je, ametokana na kizazi cha Wakipti ambao ni Wamisri wenye asili ya pale, au ni Waisraeli? Lakini wakitazama katika kujuana kwao wanafahamiana kwamba hawa yani kama mfano hapa sema bwana, huyu ni mtu wa Kigoma, anafahamika kwa alama hii, ukizungumza tu au ukimuona tu, huyu ni Masai, huyu ni wapi, huyu ni kadha, huyu ni wapi. Wakaona sura, oho, sura hii bwana ni ya Israeli, huyu sio Mqibtiye, sio Mkipti, sio Muegypti, huyu ni Mwisraeli. Tunafanyaje? Tunamuua. Wanakwenda pale, Firauni anaita yule kuhani wake, amchikia, huyu ni Mwisraeli na ni wa kiume, upanga ni ule ule. Wanataka kumuua mama yake mke wa Firaun bi Asia, anasema la taqtuluhu, usimuue, muache. Na hapo Firaun anabidi ashuke katika rai ya mkewe. Na hii ndiyo ilivyo shekhe. Kuna mijitu mifedhuli shekhe, mijabari shekhe, wakali mno, oh. Lakini akifika kwa wake zao, oh, wanyonge, wataratibu, na wengine wadhaifu kupitiliza. Sasa sijui ni kweli, mtanisamehe. Wengine wanasema watu wenye ambao ni wakali sana, yaani wale wakali sana, wana msimamo sana huko mtaani, mara nyingi wake zao ni wapole. Sheikh Kayoka, vipi? La ukweli wote hivi? Inawezekana la ukweli, lakini hiyo itasema mara nyingi manake sio kweli kwa 100%. Alimradi inaonekana kabisa katika nyumba ya Firauni, Firauni alikuwa kwa mke wake hasemi kitu. Na baadhi ya historia inasema kwamba ilikuwa akitaka kukutana naye yule mke asema, wewe si Mungu bwana, inakuwaje bwana? Ah, kweli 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 bwana, kweli. Siku zinaenda. Na Firauni na Asia huyu ni katika wanawake bora duniani. Wadaraba Allahu mathala alladhina kafaru imra'ata fir'aun alladhina amanu, Allah shapiga mfano walioamini imra'ata fir'aun, wa mke wa Fir'aun, idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Allah anamzungumzia mke wa Firaun ni katika wanawake bora aliposema, e Mola wangu, nijengee nyumba katika bustani zako huko, na unikinge na Firauni na vitimbi vyake, na unikinge na hawa madhalimu wenzake na Firauni. Dua ya mraatu Firaun bi Asia. Asema la taqtuluhu, Bwana usimuue. Wewe tunaishi miaka yote. Anamwambia huyu mwanamke, anamwambia Firaun, hatujakuwa na mtoto, tuache qurrata ainu li walak, ili awe kitulizo cha macho yangu mimi na wewe Firauni, tumlee. La taktuluhu, usimuue huyu mtu, huyu mtoto. Firauni akaingia kwenye mkenge huo, akafanya nini? Akamwacha yule mtoto, wala kufanya nini? Akumuua. Anasema Allah, waqalat imra'atu fir'aun qurratu aynin li walak, alisema mke wa Firauni, hichi kitoto ni qurratu aini, ni kitulizo cha macho yetu mimi, cha jicho langu mimi, macho yangu mimi na wewe Firaun. La taqtuluhu, usimuue, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun, huenda akatusaidia akatunufaisha huyo mtoto, au tukamfanya kuwa mwanetu hali ya kuwa watu hawajui tumempataje mtoto huyu. Musa analelewa aduwwu li wa aduwwu lah, kama alivyosema Allah, mtupe mtoto wako huyu katika nini nini, katika jahazi, katika sanduku ndani ya mto Nile, ataokotwa na adui yangu mimi na adui wake yeye. Allah anazungumza. Na kweli Musa akalelewa katika nyumba ya nani? Ya Firaun. Allah akasema, anasema sasa, inna fir'auna wa Haman wa junudahuma kanu khatiin. Firauni na mshauri wake mkuu, nilisema jana ile lugha ile, nilisema jana ile ya mpambe, nikasema lugha inatumika sasa hivi, na nani wake mkuu, kanu wa junudahu, na jeshi lake, kanu khatiin, walifanya kosa kubwa sana kumlea Musa. Allah anazungumza, sio mimi. Aya 8 al-Qasas. Kama kuna kosa walifanya Firauni ni hilo walifanya. Sasa Allah anawaambia, na hii ni kuonesha uwezo wa Allah. Kamlea mtawala atakayekuja kupindua katika nyumba yako ile ile kwa gharama yako na kila na ulinzi wako. Unalinda utawala wako nje kwa majeshi makubwa, kwa kila aina ya ulinzi, intelijensia za kutosha, lakini unalea yule atakayekupindua ndani ya nyumba yako na kumlinda kwa majeshi hayo hayo ambayo unataka eti ya kusaidia usalama katika nini? Katika wadhifa wako. Waharamna alayhi almaradhi, tukamnyima manyonyesho huyu mtoto. Akawa kila mtu akiletwa amnyonyeshe yule mtoto, mtoto anakataa ziwa, ni kulia tu. Firauni ateswa na mtu ambaye ni adui wake wa baadaye, ananyanyasika, ni kulia, hakuna kulala. Mnafahamu ni watoto, mnafahamu kama mtoto analia na amenyonya, vipi huyu ambaye hanyonyi vipi? Hali kitu wala hanyonyi, inakuwaje? Wanetu wananyonya na wanalia kuchwa watu mwingine mpaka alale, kuta asubuhi na analala, na nyinyi ndio mmepata usingizi. Unalala asubuhi, alfajiri, mara adhana hiyo hapo. Mpaka unatamani unaweza kutukana, yani unakasirikia hata adhana ya alfajiri. Sasa imefanya nini? Si mwanao huyo. Wewe ulilelewa hivyo hivyo na baba yako, kumbuka, uliwatesa sana, tena wewe ulilea kuliko huyo. Waharamna alayhi almaradhi. Allah akatia tena msukosuko mwingine, tukamnyima maradhi, kama kila mtu anakuja kuonyesha hataki ziwa la huyo mtoto. Sasa yule dada yake nani? Musa, Maryam, aliyekuwa akifuatilia kile kisanduku kinachokwenda kinakwenda kutoa wapi? Hamad kimetoa kwa nani? Kwa Firauni. Lo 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 lo. Anauoa mdogo wangu. Lakini akienda kufuatilia ndani, oh, kalelewa. Naye akaingia pale ndani. Watu wanaona wanawake wanapishana katika nyumba ya Firauni. Anakuja huyu, wanawake wanasikitika. Shida kumlea mtoto wa Firauni yule, ningekuwa katika manzila kubwa. Mtoto wa mfalme shekhe, mtoto mwenye nchi, unatakiwa umlee unyonyeshe tu. Na wewe unakuwa ni mtu mkubwa bwana. Kama ni ujira pia ni mkubwa, sio sawa unyonyesha wenzangu na mimi kapuku. Tia anasema nini? Pangu pakavu tia mchuzi. Basi nini watu bwana tumeshindwa kumnyonyesha mtoto bwana. Hiyo ndio that's a opportunity. Hiyo ni opportunity sasa. Fursa hiyo. Akawaambia jamani, mimi na mama mmoja nikaonesheni yule, sidhani atamkataa. Mlete huyo mama bwana. Fanya haraka bwana, fanya haraka bwana. Wacha bwana, mlete bwana huyo. Sasa wanamleta yule mama, kumbe ndio mama yake nani? Musa.
Inna radduka ilaika, Allah alimwahidi tutamrejesha. Sultan anasema kaita qarra ainuha wala tahzan, ili jicho lake litulie na moyo wake utuame baada ya majonzi ya kumkosa mtoto wake. Walillahi alhamdu, anaonyesha mambo yanakwenda sawa. Musa akalelewa katika nyumba ya nani? Ya Firaun. Malezi ya kifalme, malezi mazuri, mavazi ya kifalme, kana kwamba anafundishwa aishi vipi akiwa mtawala. Wahum la yash'urun, hawajui walichokifanya. Lakini na alisema faqala, Allah anasimulia katika suratu Al-Qasas, faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, je, nikujulisheni watu ambao wa familia ambao watakuleleeni mwanenu huyu na kumnyonyesha, na atakuwa na watu wema wenye nasaha nzuri kwake na malezi mazuri sana. Ndio akapelekwa mnani huyo mtoto kwa mama yake, rejeshwa bila wao kufahamu. Allah anasema fadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan, tukamrejesha huyu mtoto huyu mwana kwa mama yake mzazi, ili mama yake apate kutulia moyo wake, jicho lake lituame, wala tahzan, wala asihuzunika kumkosa mwanaye, wala asipate tabu kuuawa mwanaye. Walitaalama, na ajue huyu mwanamama, anna wa'da Allahi haqq, kwamba ahadi na miadi ya Allah ni ya kweli, wala haikhalifu Allah miadi yake. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hawafahamu kwamba miadi na ahadi za Allah ni za kweli. Wakiwa analelewa Musa katika nyumba ya Firauni, ikaja tena ile ndoto ya Firauni ikamrejea. Bwana we, huyo mtoto ambaye atakuja kuangusha utawala wako tayari ashazaliwa na analelewa katika mikono salama. Firauni anasema huyu mtoto yuko wapi? Tuma majasusi huko. Kila nyumba anakagua, hakuna mtoto wa kiume aliozaliwa. Kila aliozaliwa aliuawa, ni wa kike tu, yuko wapi huyu? Ile siku ya pili tunamrudia ile ile. Siku ya tatu hali kadhalika ni hivyo hivyo. Au ni hichi kidogo tunachokilea hapa ndani. Kwa lugha ya mtaani, machale akamcheza. Akamfuata mke wake Bi Asia. Bwana, huu utawala uko mashakani. Tumechinja watoto wa kiume wote, lakini bado ile ndoto inaniambia mtoto huyu tena ashazaliwa, tushachelewa, na yupo anaishi katika mikono salama. Na kila nikiangalia intelijensia yote ninayofanya, hakuna mtoto wa kiume aliozaliwa kwa Waisraeli, hakuna hata mmoja zaidi ya huyu tulionayo hapa. Sije kuwa ni huyu. Yasemekanwa Bi Asia alikuwa ashafahamu na aligundua kwamba yule mama anayomnyonyesha huyu mtoto ndiyo mama yake halisi. Kina mama unajua, naona hanan, mapenzi yale. Mtoto akishika tu yani kabla hajanyonyesha ashanyamaza. Sauti tu ashajua huyu mama yake. Na wanasayansi wanasema mtoto anaanza kujua sauti ya mama kwa sababu amejua kwanza yuko tumboni. Kwa hiyo akizaliwa ni marudio tu. Kwa hiyo inashamkaa, anaifahamu. Ndio maana hata akilia akisa sauti hata yuko nje, wewe mtoto anaanza kunyamaza. Akiangalia hayupo na anaanza kulia tena. Sasa yule Bi Asia ashaigundua huyu ndio mtoto na hisi ndio yule. Na Asia haungani mkono yanayofanywa na nani? Na mume wake Firaun alayhi laana. Bwana sio huyu bwana. Akasema sasa mimi na hakika sio huyu. Asia anamwambia Firaun, huyu sio. Mtu mwenyewe na simuelewi, huyu sio bwana, sio. Bwana ni huyu sio. Tumjaribu. Tutafute lulu, madini. Kuna riwaya nyingi katika hili. Tutafute lulu, madini yote na kijinga cha moto. Tuviweke pale. Sasa hivi imeshaanza kutambaa. Tuone kati ya lulu hizi na marijani, haya madini na kijinga cha moto hichi, atafata nini? Oho.
Mtoto mdogo anatambaa, ndo kaanza kutambaa, kila kitu akishika natia wapi? Mdomoni. Mtoto akawekwa pale. Firauni kakaa kwenye kiti chake, angalia kwa makini, kama ni huyu. Wale jamaa wameandaa, wamenoa visu vyao vizuri, wanachinja pale pale, mtoto asiwepo huyu. Anahatarisha utawala wa Allah, wa nani, wa Firauni. Mtoto kaenda katambaa, ta ta, akiwekewa ile nani, moja kwa moja kinywa cha moto akisha kitia mdomoni, kwa mnyang'anya. Mtoto jinga namna hii kuangusha utawala wangu. Mtoto jinga. Firauni anacheka. Mtoto yenyewe jinga namna hili bwana, bwege kabisa hili. Itachukua kweli utawala wangu hili. Kati ya madini na nini na moto, nimechagua moto. Tena limejiunguza na kutia mdomoni kijinga cha moto. Sio huyu bwana. Tuende kutafuta kwingine. Sio hili mtoto bwege kabisa la. Sio hili bwana. Musa, wallahi Musa ananusurika kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Au mara ya ngapi? Ya tatu au ya nne. Alipozaliwa watu kuja kuangalia kupeleza pale akakosa. Akatonya kwenye mto wa Naili pia hakuzama. Akaokotwa na majeshi ya Firauni hakuchinjwa. Na mara hii je, mara ya ngapi? Ya nne hii. Na hatimaye Firauni alelewa katika nyumba ya nani? Musa alelewa katika nyumba ya Firauni, na anafikia utu uzima, anaanza sasa kufanya harakati zake. Tulikubaliana kisa kuhusu kuzaliwa kwa Nabiullahi Musa kimeisha. Tulikubaliana insha Allah tutaendelea sasa kwenye ujana wake hapa. Ana visa vingi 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 ya ujana wake, mpaka alipokwenda akaozeshwa mke na mke na nani na Nabiullahi Shuaib. Alimradi hii ndiyo hali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha biyadika al-khayr huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anampa ufalme amtakaye na anamnyang'anya ufalme, anamnyang'anya ufalme amtakaye, na anamdhalilisha amtakaye, na anamtukuza amtakaye. Biyadihi almulk, yeye ndiyo ana ufalme wa kila hazina ya fedha, ya utajiri, ya uongozi. Na amri yake, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, baina alkafi wan nun. Amri ya Allah ni kati ya kafu na nuni, kuwa inakuwa hapo hapo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wakati anamwambia Muadh bin Jabal, anasema wa'lam, tambua, anna al-umma, kwamba umma, insuhum wa jinnuhum, majini na wanadamu, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Laiti dunia nzima watakusanyika ili wakunufaisha wana Saleh kwa jambo fulani, Allah taala, kwamba uwe tajiri, hawawezi kufanya hivyo. Dunia nzima kutajirisha hawawezi, isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ashakuandikia, ndio katabahu Allahu lak, hilo ndio utaweza kunufaisha kwalo. Wala wajitamaat, na hata wakikusanyika, ala an yadhurruka, ili wakudhuru kwa jambo, bishaiin, kwa lolote lile, hata kukugusa tu, kufinya, lam yadhurruka, hawawezi kukudhuru, illa bishaiin, isipokuwa kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu alaika, Allah tayari ashakuandikia dhidi yako. Musa unataka kumua ufalme wapi Sheikh? Badala yake wakamlea, wakamlinda. Huu ndio uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo tauhid. Lazima kila Muislamu afahamu hilo katika moyo wake kwamba Allah ndiyo muamuzi wa majambo yake, hakuna wa kuyapindisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikitokea amepinda, basi asilaumu mtu wala watu, sababu zipo, lakini kwanza amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabal amru almu'min kulluha khair, in asabahu khairun shakara fakana khairun lah, wa in asabahu dharraa sabran fakana khairun lah. Ajabal amru almu'min. Mtume anasema ni furaha Ni jambo zuri lilioje, ni ajabu ilioje juu ya majambo ya muumini. Kulluha khairi, yote ni khairi tupu. Akipata jambo la khairi, shakara, na shukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairul lah, inakuwa khairi maradufu kwake yeye. Na akiwa jambo la shari, sabara, anasuburu, anasubiri, fakana khairul lah, pia inakuwa ni jambo la khairi kwake yeye na si nakama na tabu kwake yeye. Ndugu zanguni, hiyo ndio historia na kisa cha kuzaliwa na kulelewa, hatua za mwanzo za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate ibra na mazingatio katika visa hivi. Pia tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu zetu, atukubalie visimamo vyetu vya usiku, azitakabali sadaka zetu, azikubali na kuzipokea dua zetu, atuondoshee maradhi na ndugu zetu aondoshee maradhi yao, na wasamehe ndugu zetu wote watangulia mbele ya haki ambao walikuwa wanamshuhudia yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa ni Waislamu wenzetu, na atie nuru katika makaburi yao, na ajalie kwamba makaburi yao yawe ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo, na asijalie kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya nini ya motoni. Allah tujalie tufikishe katika Idi tuweze kunufaika na Idi yetu, na tuwakumbuke na kuwajali maskini na mayatima katika Idi, na atupe nguvu na uwezo kutolea zakatul fitri kwa wale ambao watapata wasaa huo. Na kila mwenye shida Allah amtatulie na amjalie sahali katika maisha yake, amuongozee watu wake, amuongozee familia yake, amuongozee mke wake, aondoshe shida na tabu katika familia, atie maelewano katika familia zetu, atie kheri katika familia zetu, atie baraka katika vipato vyetu, atie nuru katika maisha yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika.